Na hata Mwiti saizi ndio anafungua saizi akijua kumbe amekuwa akicheza na Shosh na pesa imeenda kwa mtu mwingine. Hakuna mtu alikuwa anajua. So saizi you can be crucifying us, yo blah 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 blah, but so many of us ndio wanajua saizi ukweli iko wapi. Tusichukue tukipiga kifua raf, tusipige tukipiga kifua because it was this court order ikakuja ndio ukweli ikajulikana.
Ndio maana nasema hii kitu watu wache kusema oh, sijui pesa ya shosho ipeanwe, apelekwe polisi, pesa simu ichukuliwe na DCI, PayPal yake iangaliwe na DCI, because nani ataenda angalie statement yake ya M-Pesa?
Haya.
Hatuwezi shinda hapa tukienda kuangalia M-Pesa ya mtu. Polisi waangalie hizi vitu zote, sisi tujuange baadaye, kesi baadaye.
Now, Magda, on that point of order, I just want to clear this. Lady Jacqueline is here. This was purely a joke out of me defending this thing. And trust me, I had nothing associated to the show or something.
No, we believe you, but the fact that you're making it a joke ndio imekuweka kwa moto, that's why.
The only thing, and then that's what I was clearing.
No, we get it, by the way.
Huyo mpaka alisema
Nani amemdrop? Nani amemdrop aki?
wale watoto wa Nyarawendo alikuwa ameenda kuwateka huko
Aki guys, si poa.
Msimdrop, mbona mnamdrop?
kwao. Huyo Don alienda kuteka wale
Si poa kumdrop.
Na si kwa ubaya.
watoto wa Nyarawendo, wale cousins zao.
No, wacha nikwambie, but I understand kenye, na understand kenye Don anasema.
Washai meet akateka ule msichana mrefu, alikuwa anamwambia achane na Mwiti.
Alikuwa anaichukulia kama joke na wale alikuwa anaichukulia kama joke, amekaa ni kama ana support nini kama.
Joke, we are joking on.
Unajua by the way, Magda tumeongea sana but huyu shosho unajua ndio hata simu hana.
Wa hana simu?
Yeah, sidhani kama kuna simu.
Hana smartphone kwani hamjaona?
No, hana smartphone.
Hata
Yeah.
No, no, no. Oh my.
smartphone sio yake.
That man does not have anything. And all the money she's
She doesn't have a phone.
So what happens, guys?
And she has been making a lot of money.
What happens here? What happens here?
Oh my.
I thank God that my grandma alienda shule, lakini grandma ameandikwa kazi na huyu ameandikwa job ya kuchunga nyumba. Tushafika kwa ground already na anapeagwa simu. Unaelewa vizuri?
Mhm.
So wakati nikikufukuza pale Don Gray, you thought I was nini? I know you are scam. Bro, I know you. I don't do things that sijajua. Nikikufukuza pale kisema why, nini wewe kwanza shuka. Everybody Lady Jacqueline wako pale. Lady Jacqueline unataka numbers. Don Gray nakuletea. Don Gray cannot do anything. They kept on kutwist kitu na Don hapa juu. Nikamwambia no, we cannot do that. Unaelewa? Hii story lakini imekuja imechibuka, tukakuja tukaletewa mpaka ule Zuchu. Kale katoto kalikuwa anaimbiaga Mwiti. Mwiti is my husband. Katarumba ka ka. Mimi nilikuwa nafikiria huyu dem ndo wa kwanza.
Don Gray alienda mpaka huko kumwambia niache. Huyo Don Gray huyo alipatana na huyo
Eh, huyo kako kadem sasa hapo ndo imagine katika hiyo content zote, katika
Imagine. Yeah.
na alichangiwa pesa ya school fees wakakula na Nyarawendo.
hizo content zote kame
Kula, yeah.
yes.
Mhm.
So aka katoto akajaenda shule na kalikuwa pelekwa shule moja nzuri. Secondly, hiyo content zote kalikuwa anacheza hizo za katarumba ka ka kamepewa only 650.
He's out of school.
650 peke yake. Kina Magdala kwa pale pale ndani.
Kenyan shilling, Raf, Kenyan shilling.
Magdala nao nikome kuniambiaga niombe msamaha na siombagi msamaha kitu ambacho najua mwenyewe.
Wewe ni jaji,
I'm TikTok
650
sikusema uombe
judge.
shillings.
msamaha. Nilisema wewe ni judge, yani ulimuingia yani vi.
Wait, Raf, what's 650?
Nilimwingia straight, nikamwambia no.
Ukiwa hapa kwa street unaweza ingia msee hivyo, lakini ukikuwa judge sasa unajua huwezi.
Hapana, nilimwingia tu vizuri. Nini? Kuna watu hapo hawezi kuingia rahisi.
Ulimuingia lakini but sasa ujue wewe bado ni judge, eh?
Unaona the king.
Yeah.
Unaona Don the King? Huyo ni mtu huwezi mwingia rahisi rahisi, huyo ni mwizi sugu. Unaona mtu kama Peter Kioi ni mwizi sugu. Alafu unaingiaga unaingia.
Lakini wewe ni judge, huwezi enda unasema allegedly.
Si hapa tuko mshene.
Basi Ralph Muli unasema basi allegedly you are a con man hivyo.
Si hapa tuko mshene. No, nasema no.
No, kotini kama judge unasema allegedly.
Okay, so excuse my language. So Mwiti pia amepatikana na makosa. Makosa ya Mwiti iko hivi. Mwiti anakalisha Suyosh mpaka saa 9 usiku anakoa, alafu Mwiti anamwambia, chukua maji ukunywe. Mwiti, you exploiting that. Hiyo ni elderly abuse.
Wewe, pesa ningejua ati apewi pesa.
Tunapeleka kotini.
Wewe, sikia sasa huyu wazimu.
Mwiti ana
Ule
Mwiti ni criminal
enable.
hapo
case, tunapeleka
Kujua ya
Mwiti you
kotini.
kwamba Shosh
are enabling
ule alirogwa na
anapewa do
elderly
mimi. Uko na
zake.
abuse.
Hiyo
akili timamu wewe.
Mimi hakujua.
ni hiyo.
Are you mentally okay?
Enabling, ako
Yeah.
Chigirisha kichwa yako.
enabling.
Unaambia kama uko sawa kiakili. Mimi sasa nimegeuka story.
Hebu
Guys,
no, si kwa hii ya leo, ni kesi mpya inajengwa, bro.
No, ile hiyo kitambo Shosh, mimi nilikuwa naambia tucheze game zingine. Sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhani Shosh alikuwa na nyota hiyo wakati. Mimi nikaambia Shosh tuendelee endelee nyota yako sikuwa najua hapo siku wake ata lazima aende kwake huko mbali.
Oh.
Sikuwa
imagine.
Haya.
najua.
Basi okay, wacha tufanye nani?
Guy aki Mwiti, imagine aki ati Shosha alitembea hiyo usiku saa 9 ya usiku.
Wacha tufanye Magda jaji kwa hii kesi saa hizi.
Si ndio tulikaa naye mpaka si saa 9 saa 6 ya usiku.
Amua, hakuna mambo mengi.
But sikuwa najua.
Hiyo so ilikuwa mboka.
Ilikuwa mboka, mimi
Mwiti
Sikupeleki kotini.
tuendelee.
tupeleke kotini kama witness.
Sikupeleki kotini.
Mwiti, you are a witness of the exploitation.
Sikupeleki kotini kwa sababu jana pia ulipatia 2000 coins. Sikupeleki kotini kesho.
You are a witness.
Mimi naona ni kama, ngojeni niwaambie kitu.
Sikupeleki kotini.
Naona ni kama hata Mwiti, even though Mwiti pia siku hizi wanajua Shosha kuna ile nyota yenye inang'aa, kwa hivyo wanacheza na yeye. Mwiti pia amemsaidia kujenga hiyo nyota yake, to be honest, tuseme tu kweli.
It's true, lakini kama huyo Shosha hana nyumba, lakini mbona Shosha amekaa pale akazungumza akasema kuna nyumba?
Lakini Lady J, Mwiti anaweza msaidia tena kujenga hiyo nyota.
Okay, Raf kwetu huko unajua maybe
Yeah?
Tukitafuta the right channel, najua venye Colby amesema.
Ati
huyo Shosh alikuwa coach. Juu at first alikuwa anasema ako na shamba, but over time akakuja akageuka akasema amerentisha shamba, hana shamba.
Hakuna shamba, hana, ameibiwa hiyo pesa yote.
wajua kitu imenifanya nikasirike ni nini? Alafu mimi kama mgeni juu anakuwa na sira mbaya sana. Ameingia pale tumeambiwa hayuko. Kidogo kidogo amekuja akiwa kwa giza. Mapanga le mapanga le mapanga, alikuwa hajui ile kitu inaendelea.
Sio kitu hata Lady Jacqueline amesema, hata mi nilinotice.
Chang'aa. Nyaraona pesa shosh chang'aa.
Yeah,
Hiyo kitu hata Don alisema, hiyo kitu inakaa weird msee.
Mpaka wazimu.
Unani anaingianga, yani ameingia ile akili tu ya mboka. Yani ni kama ako program.
Josh alikuwa ajui, alikuwa programmed.
yeah,
Alafu na Lady Jacqueline, Lady
Aki mazee, that shit is sad by the way.
yeah.
Jacqueline, you need to be sued kwa koti ingine, sijui ni Hague ama ni wapi. Akatuchezea, mimi sijaiona wamama wawili akicheza. Wajua mimi nimesikia kujikojolea nikasema nipata ya nyangu akicheza
Aki lakini ilikuwa painful to watch.
Inakuwa tu koti yetu, only that now I do not become the prosecutor.
hizi TikTok. Ndio nasema hawa wamama wawili hao, huyu nyanya mwingine pia achunguzwe pia kama anakuwa exploited.
Nilimwongelesha jana Shosh, lakini yeye ako sawa.
Tumalize kwanza hii kwa sababu hii ni kubwa.
Lady Jacqueline, ule Rafmuli, ule shosh wa Thika, hata mimi mwenyewe ndo nilimuonesha ku withdraw.
Eh.
Yeah.
Huyo ndo
Ule ni mjanja, ako na smartphone yake mpaka ring light.
Nilimwongelesha jana. Yeah.
Shosh wa Thika.
Ni msapere.
Shosh wa Thika ni hatari ule, anajijua ule
Guys, sis,
No, ni
ni
Lakini by
msapere.
mjanja.
the way, huyo shosh pia ni fietu fietu
Ule ni .com.
Ndio
wacheni
Mwiti.
nakuuliza mwiti,
niwaambie, ngojeni
Hata
Walikuwa na
niwaambie.
ukimwona
ufietu fietu.
ni msapere.
amelala anajua kenye anadu.
Ni msapere.
Wa Thika.
Ni msapere.
Ule anajua kila kitu, ule ako sawa kabisa, ule ako
Ah, huyo atajua. Huyo atajua.
Yeah.
okay.
Ataenda paka kwa M-Pesa awaambie inatolewa aje.
Hata akubali hata wajukuu wake karibu.
Lakini ni mafietu fietu au mashosho for real.
Ah ah, si wafi yetu. Umekochiwa vizuri wewe.
Yeah. So anyway, we are being told to talk one at a time.
But huyo mimi kitu imenibamba ni huyo.
Kwa hivyo wacha nichukue mic 1 minute.
Kwa mic, mimi yangu inaweza katika any time kwa sababu ya nini?
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you.
So Shosh wa Thika jana, in fact Shosh wa Awendo, Nyara Wendo ndiye alinipatia namba yake Shosh wa Thika mpaka nikampigia simu jana. And what we were trying to do as a court, we were trying to make sure that she's also not being exploited. Kwa sababu tulisha establish ya kwamba huyu wa Wendo anakuwa exploited. Yule mwingine yuko sawa. Kama Mwiti anamwambia yeye ndiye alimfundisha kutoa do. Ye yuko sawa. Ye mwacheni tu, aki mtu asimguze, she's doing a good job. Let's just focus on huyu wa Wendo to make sure ya kwamba hata yeye maneno zake zinaenda sambamba, ako na smartphone yake, PayPal yake na account, pesa inaenda kwa account yake. Nilikuwa namuuliza Nyarawendo, huyu Shosh ako hata na bank account. Nyarawendo ananipeleka tu hivi round, anakasirika na comment section. Guys, kuna scam kubwa hapo. Huyo mama, hiyo pesa ya Shosh amekula. We need to find how to get that money back. It's really not right.
It's a lot of money. You might
Yeah,
Okay.
money kama ni pesa kidogo, but it's a lot of money. I'm
it's a lot.
Wacha mkuliwe, wacha mkuliwe kabisa hapo.
It's a lot.
Mmeshinda na mimi mmenipea hata handout.
No, chicha ya nyota yako, chicha ya nyota yako iona.
Mkuliwe zikuliwe mpaka suruali ya ndani kunyang'anya.
Ngoja acha niongee tu dakika moja. Mwiti, I think there's a lot
Teacher, it's not about kukuliwa, it's about hiyo shosho kukuliwa.
Yeah.
God, I think
Afadhali sasa
Wewe pesa zako za TikTok umekula mingi. Imagine hiyo mchezo yote huyu shosho amekula. Labda hata wewe kwa live moja una making more than that. Huyu shosho amecheza hizo game zote.
so Magda,
Hiyo pesa nayo nimeshangaa kuona 68.
No, ngoja kidogo Abdul. Abdul, hebu ngoja kidogo. We need to establish huyu shosho upewa do ngapi. We need to have at least a figure, like ballpark figure ya how much huyu shosho upata kila time akienda huko aseme mapangale whatever whatever, like live moja. Ama siku ile yenye alipata ile Simba anapatanga do ngapi, ile siku like alimake the most. We want to know estimate ya do zenye alipata. Hapo ndio tujue sasa tutadili na huyu aje, because huyu ana need kupelekwa kwa DCI. Hizi ni pesa mingi.
Lakini basi nani ameunda do?
So Chicha nilikuwa tunaongea hivi by the way, like nilikuwa nasema a very simple one minute eh. Ndio shosho hata akuwa na account yake, kitu ya kwanza tunafaa tupate mtu amcreate kitu inaitwa Google account eh, tumtengenezee PayPal Mtafutie simu. Hizo zingine zifuate baadaye.
Lakini hiyo mboka Nyar Awendo alipiga hesabu, alicalculate. Lady Jack, let me tell you.
Juu kila kitu sasa hata mkileta account kwa kwake.
Ya more than 2 M from that one.
Lakini mnafaa mfuate hii kitu because hii story tuko na all the proceedings huko kotini pia, so si kitu itasolviwa one day, na kuna watu wanaenda kwa ground kesho. So pia kuna huyu dem huyo Zuchu, huyo sijui ni Zuchu ama ni Zuku, sijui mnamtanga aje, but huyo pia ni mtu amekuwa victim.
Kwa hivyo Magda, ule Zuchu mwenye alikuwa anaimba eti anataka mwiti. Kwa hivyo alikuwa koji.
Eh, huyo sasa huyo ndo alikuanga sasa before shosho, huyo ndo alikuwa anatumika kupata do.
Alikuwa anatumia hii account ya Nyar Awendo.
Eh. Alafu akafunguanga pia backup. Alafu sasa si alirudi akatoa picha za huyo msichana, alirudi akatoa kila kitu ya huyo msichana, akamdelete, akampoteza. Yani hivyo ndio yeye hufanya, anatafuta saa shosho sahii. Huyu shosho angeleta ujinga ama kitu imfanyikie, si angeenda tu maybe abadilishe jina akuje na content ingine na mtu mwingine na make do. Unaona? So hata kama sahii watu wanataka kuuliza pesa za shosho ziko wapi, tunataka pesa za shosho na pesa za huyo Zuchu na pesa za huyo Belia, wote wenye ametumia kwa TikTok. Ndio maana nasema hii kitu watu wache kusema oh, sijui pesa ya shosho ipeanwe, apelekwe polisi, pesa simu ichukuliwe na DCI, PayPal yake iangaliwe na DCI because nani ataenda angalie statement yake ya M-Pesa?
Haya.
Hatuwezi shinda hapa tukienda kuangalia M-Pesa ya mtu. Polisi waangalie hizi vitu zote, sisi tujuange baadaye, kesi baadaye.
Now, Magda, on that point of order, like honestly, so many of us ndio wanafungua macho saa hizi. So many of us didn't know something like this will come. And jokingly, hata huyu Chicha alinicall tukaongea. We didn't know nothing, trust me.
Sikuwa najua ya.
Hakujua, tukaongea tukasema, Chicha, mimi niko hapa tu, mimi na defend. And I told Lady Jacqueline hata before ni appear kwa court. Jokingly hata before tulete nani, tulete Nyar Awendo kwa koti. Nilimwambia mimi nitakuwa lawyer tukicheka na Lady J. In fact, I'm the one who made that poster ya koti. Mimi ndo nafanya hizo poster zote. So I didn't know hii joke inaweza fika ni kama kitu ingine siko serious. Na hata Mwiti saa hizi ndio anafungua saa hizi akijua kumbe amekuwa akicheza na Shosh na pesa imeenda kwa mtu mwingine. Hakuna mtu alikuwa anajua. So saa hizi you can be crucifying us. Yo blah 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 blah. But so many of us ndio wanajua saa hizi ukweli iko wapi. Tusichukue tukipiga kifua raf. Tusipige tukipiga kifua because it was this court order ikakuja ndio ukweli ikajulikana. And so many of us ndio wanajua ukweli saa hizi. Si ati kila mtu sasa kila mtu because you are there what. We need to check on this thing well. So isikuwe ni sisi ndio sasa tuko wabaya sana.
Na unakumbuka, wacha nikuulize venye unakumbuka kabla uanze kuongea nilikuuliza unajua hao watu waji if you're involved na hii kesi, ukaniambia you've met them, you know them personally, you've met Shosh.
Eh?
You know why I asked you that? Because mimi venye you know why I asked you that? Because I asked you that ndio ujue kenye unaingililia, na wewe ukaniambia umemeet personally, nikanyamaza mimi nikakuacha.
Magda, this thing was all joke. This is how we do it.
No, but to me, but that's the thing.
Hata ile ya Nyakwar.
That's why I asked you because, like, saa zingine seriously, me to me it was not Lady Jacqueline.
Na niwache nikuulize swali Magda.
Ngoja to me, wacha nikwambie. No, I need you to mute your mic. Don't you've spoken and spoken about something that you were taking as a joke.
Okay. Okay, sawa.
Na sasa unajua si joke. Sasa I'm pissed off because this whole time you were taking this thing as a joke. Imefanya mpaka naanza kukasirika na wewe. Unaona? Because nobody here was joking. Mimi nikipigia mimi I've never shared anything na Lady Jacqueline. The first time I thought about this exploitation, nilishare na Lady Jacqueline link.
Yeah.
Lady Jacqueline mpaka akashtuka.
Magda, give me. Yeah.
Lady Jacqueline, hebu endelee hiyo story.
Yeah. So let me take a minute to explain to Don, because what Don doesn't understand is that 90% of the cases that come to the court are actually real cases. I can't joke, unaelewa? It's only rarely that we bring like cases where kuna, ujinga na utoto. Now, when Magda Harris contacted me, when she shared the live, when niliitwa kwa platform ya MC Chris, 2.5 weeks ago, these people were concerned about the welfare of Shosh. Mimi ndio nimekuwa nikidownplay kidogo ili niwapersuade wakuje kotini. Nilikuwa nimejua kwamba wakijua kwamba TikTokers wanawashuku hawatakuja kotini.
So I was downplaying it, persuading them, being nice to them, talking to them. But we already knew there was a scam going on. Tulijua. Unaelewa? So when MC Chris told us the entire story 2.5 weeks ago, si juzi, we were able to now decide, wakanipatia kazi, enda umake sure umeleta Nyar Awendo kotini. Unaelewa? So Don Gray, when you came into court leo, I realized that you did not know the seriousness of the case. Mpaka nikakupersuade at the beginning, tafadhali do not gag the defendant. Unaelewa? Nilikwambia do not try to gag the defendant, kwa sababu nilikuwa nakupatia protocol venye wanga tunaifanya hapo kotini. Unaelewa? So hapo lazima u understand ya kwamba kuna kitu hukuwa unajua, we hukuwa unajua kwamba ni serious.
Na ndio mimi Lady J, Lady Don alianza kuongea, I was a bit confused.
Unaelewa?
Ndio nikamuuliza, how are you even involved in all this? Unaelewa? Like akasema ye ni lawyer wa mi kwanza, mi personally I thought venye Rasmuli anasema pia mi nilidhani yeye ni lawyer wa Nyar Awendo. Then later ndio akasema ye ni lawyer wa Shosh. Nikamuuliza unajuaje hao watu? Akaniambia amewa meet personally. So I was like, oh okay, so you know what's going on. So mi nilikuwa nafikiria pia hata amefanya research ama like maybe Lady J or you, somebody filled him in of what we thought, because all of us thought that tukikuja kotini leo, hata when we were going ahead today, tulikuwa tunajua kuna exploitation inaendelea hapa.
Yeah, already we knew.
Nobody thought this thing was a joke.
Okay, Lady Jacqueline, Magda.
The fact that wewe you thought this thing was a joke is weird.
Magda, Lady Jacqueline. Tumeongea, tumeshajua ukweli, tumeongea, tumefanya kila kitu chote. So what is the solution?
Yeah, so we already going to our tomorrow.
Solution, Lady Jacqueline, before uongee solution, Menas alikuwa amesema atanunulia Shosho simu.
Yeah.
Simu. Okay.
Menas, is that true? Simu na atengenezewe account. Actually hata sisi tulikuwa against Mwiti hii story sababu tulikuwa tunafikia like kama ule unajua hata mara ya kwanza hapa Menas alikasirika na sisi, lakini saa hii as time goes by vile tumesikiza ndio tumeona kweli kulikuwa na maneno.
Yeah.
So Menas alisema anunulie simu na hiyo simu sijui atampea nani ndio imfikie pale, atengenezewe account, akuja hata kama ni kwa live yako apandishwe kwa guest, watu wapate 1,000, aendelee na mboka yake.
Yeah, atampatia followers, yeah. Hapo sasa.
Haya.
Alafu Mwiti, on the other hand, we are also continuing the investigation. Watu kama Zuchu tunaenda kuwaongelesha kesho kwa sababu tunataka kujua how we can actually salvage that
Okay.
Yeah, tunaweza taka hata mfuatilie hiyo kesi hata kama hamtakuja koti or whatever, but naweza penda watu because this is something inatu involve sisi wote as TikTokers, we need to find out, like get to the bottom of this thing, unaona?
situation. No, tunaifuatilia.
So kuna ule anaitwa Zuchu, we have to find out how she was exploited. Tunafaa to find out huyu Nyar Awendo ameexploit watu wangapi na what's the deal na yeye na shosho. Unawezaje chukua tu shosho ya mtu umweke kwako ama whatever na you're not related? Like there has to be a way angefanya hii kitu legit. Like the way anaifanya is very very like weird. We need to get to the bottom of it.
And then ningesema tu hivi please. Lady Jacqueline, everybody mwenye anasikiza, let us take this matter serious, especially hii ya huyu Shosh. Sisi kama TikTokers, we can stop this because tukiongea tu hapa naishia hapa, this thing will continue. Today will be Shosh. Umesikia the other day it was that young girl, tomorrow it will be somebody. Let one kwanza hii ya Shosh ikuwe funzo. Let it be a lesson to everybody that yes, TikTokers has power, they can stop and they can start. And let this one stop kwa huyu dem ana exploit Shosh. Let us take this matter very serious.
Yeah, we can stop, but Shosha ko live. No, usisahau Shosha ko na magifters wazungu. As you are speaking. Shosha ko na magifters wazungu.
Okay, mi nimepanda tu hapa, nimepanda tu hapa kuambia Mwiti, asante sana Mwiti.
Sasa will you stop? Yeah.
You are such a good soul. Despite the drama and so on and so forth. You are such a good soul. I was there when ulikuwa unacheza na Shosho na ukakuwa concerned. Na hiyo ndio iliniguza sana. Ulikuwa concerned because watu walikuwa wanaona amechoka na wewe ukanotice. Wako ukamwambia Shosho umechoka, akasema kupumzika ni mbinguni. Ulimuuliza maswali kadhaa, ukamwambia kunywa maji. So for that, Mwiti, kudos. May God continue to give you that heart despite the drama na kutafuta mboka.
Yeah, asante.
You are such a good guy. Hiyo tu ndio imenipandisha hapa.
Asante.
Mfuatilie mambo ya Shosho.
Yeah, uko na daughter.
Tunapenda Shosho, tunapenda content yake.
Imagine mpaka Mwiti sasa ako humble jamani.
Unaweza nipea mtoto wako.
Yeah, tunataka Shosho apate pesa, tunataka Shosho atu entertain, and we want all the Shoshos to know that they can do it.
Mama.
And
Yeah. And we want Shosho to earn a lot of money on this TikTok.
yeah, thank you,
We do. Yeah.
Yeah, asante.
official teacher. Thank you.
I'm glad.
Yeah, na kama uko na msichana unaweza nipea, niko single. I have a good heart. Thank you, Mom Gladys. Thank you. Yeah,
Guys, kuna kitu nilikuwa nataka niseme kwa sababu nimeona mtu amesema kitu kwa comment section. Guys, we do not want Shosh to lose her fan base and her gifters. We want the money to go direct to her. Simple. Tafadhali tuwe tujue what we are doing here. Tunataka hiyo do imwendee yeye Shosh, nobody else. Hapo sasa. Thank you.
Atumfunze withdraw, that is the most important thing. Atumfunze withdraw, ajue pesa yake inafaa kwenda hapa na withdraw hivi. Si simu peke yake.
Hata kama hata make do mob, hata kama itakuwa the way it was, bado at least itakuwa ni yake, hata kama ni kidogo.
Yeah, no, but Shosha kona nyota itakuwa even better way, itakuwa hata better than nini yenye alikuwa anapata. Kona nyota.
Mapanga ale, mapanga ale.
Yeah.
But now you need to be Shosh ndiye anafaa kuchagua, mkiamua anapewa simu na aanze mboka yake.
Ah, akuchague, si akuchague wewe. Hebu nishukishe hapo penye dona hapo.
Ah, wewe tulia, tulia Mwiti, tulia Mwiti nimalize.
Nishukishe hapo penye dona hapo. Kwanza uliiba uliiba nini ya siri, unakuja kutuambia nini sasa wewe?
Ah, wewe koma. Mwiti, hebu I'm serious. Mwiti, I'm serious. Hebu nyamaza kidogo.
Wewe si akuchague basi wewe uende.
Mwiti, I'm serious.
Hebu nishukishe hapa chicha.
Mwiti, I'm serious. Hebu nyamaza kidogo.
Ah, hebu acha, hebu ngoja dakika moja.
Nyamaza.
Hi, hello, habari zenu?
Okay.
I hope nyote mwazima. Hi Makda, how are you?
I was saying, Anita, dakika moja tu. I was saying, Lady J with your team.
Hi.
Anita, dakika moja.
Okay.
Anita, dakika moja. Aya, nilikuwa nasema hivi, in case Lady Jacqueline you are sending the team, let Shosh ndiye sasa chague mtu anaweza entrust. Because hata kama anaweza kuwa tunatuma mtu mwingine, hatujui ukora itaisha because yeye hatakuwa anajua honestly. So mkimweka yeye achague mwenyewe mtu atakuwa anafanya nini, anamlinkia account na anamwithdrawia na anaensure pesa yake inatumika vizuri. Unaona? So every team that you're sending on the ground, number one, Jacqueline must be entrusted team. And then on top, ende achague ni nani atakuwa anamuoperatea hii account yake. Hivyo.
Account operate mwenyewe.
Yeah, very true. So nilikuwa nasema watu jamani, pia tukae sahii tuchunge manyanya zetu, kwa sababu sahii unaweza keti ukashangaa nyanyako iko TikTok anasema tap tap, kumbe ametafutwa na jirani huko akamwambia twende mahali uende ukafanye kazi, nitakulipa malipo baadaye. Unaweza kuwa umeketi hapa unakuta nyanyako yuko hapo. Mimi sahii nakwambia nitakuwa yani nakwambia information naifikisha kwa nyanyangu tayari. Nyanya ukiyapata mtu anakuja nakwambia, hebu unasema kitu kinaitwa taputapu, mng'ate sikio. Maanake hii ni tabia mbaya. Unaenda unatafuta nyanya ya mtu unamleta kwa mitandao akuje kucheza gemu, alafu unachukua hiyo simu unatoa pesa zote unampatia nyanya shilingi 2,000.
Sana.
Nyanya ameongea mpaka mishipa ya shingo amemsimama nyanya wa watu. Watoto mliokosa adabu, mbona hamleti manyanya zenu, mnaleta manyanya za watu? Wewe umeamka tu chicha matimba unakutana na nyanyako kwa TikTok anasema taputapu, kumbe ameletwa na jirani. Ah, mambo gani hayo? Mambo gani hayo? Na huyo Zuchu nimekuja kulia hapa. Zuchu ni wa kwangu, alikuwa wa kwangu, alikuwa nile vijiko na vikombe kitambo, sijui alipotelea potelea wapi. Nimemsikia ametajwa hapa nikasema lazima nije. Zuchu ni wangu Zuchu, mimi bado niko. Siku si ile sumu haikuwa sumu dadangu. Mimi niko, nitafute dadangu. Ukiniona live yani wewe njoo. Zuchu alikuwa wangu kutokea kitambo. Sasa mnaona mmemletea huyu nyanya huku, ashanipokonya Zuchu wangu. Nilikuwa nimekuja tu kuambia hivyo, alafu niwasalimie. Nitakuja live nimwamisi lakini. Sawa Makda, I love you Makda.
Poa sana Anita, good to see you.
Ah, sawa Chicha, nilikuwa tu nimekuja kuwasalimia.
Haya, poa.
Uh-uh.
Haya.
That was funny.
Kwa hivyo hapo unaweza tembea kwa bahati mbaya Lady Jackie ni upatana na shosho yako ako
But anyway, yeah, ona,
Ako huko
kwa Facebook.
wacheni niseme kitu, wacheni niseme kitu.
ati tap tap the screen.
Ona, unaona yule nani, yule huyo msichana jana akaniambia, in fact tulikuwa tunaongea naye kwa video call, huyo Nyarawendo, na kwamba mashosho wamejilainisha kwake, wanataka hata hao waletwe wapi? TikTok. Guys, kuna a big army of mashoshos Coming to TikTok, courtesy Nyar Awendo. Guys, be careful. Hiyo kitu Anita amesema. True, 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 true. Tick, tick, tick. Haya, wacha ni mute.
We, ya watu mko hapo si mni gift. Sasa mimi si mtu sure kwa hii TikTok. Hey, hata kama kumekauka basi niweke kitu kwa M-Pesa. Ama nitafute shosho.
Kwani wewe pia ni shosho? Chicha, wewe pia ni shosho?
Eh, pia
Wewe si shosho, wewe ngoma.
Mumekubali niongee?
Chicha Chicha ako like, ah, hata simu ni gift aki.
kwa hii live.
Naomba niongee.
Lady Jacqueline, sikutumia hata hana ya wewe umekafunga funga tangu asubuhi. Hata mani
Naomba niongee Chicha dakika kidogo.
Natamani sana Chicha, mimi na wewe.
Mimi kama Mafla, mimi
Okay. Natamani sana oh, Chicha.
Acha niende.
Yeah.
Chicha.
Yes.
Venye nilikuwa kwa koti yangu nikaambiwa Chicha nakucharaza. Nilikuwa natamani sana hata uniombe msamaha kwa sababu unaona I was right, you were wrong. Unaona? Niombe tu msamaha.
Aya, acha niombe msamaha kwa hii sababu hata siwe pekee, hata watu wengi nimewacharaza.
Tafadhali. Asante.
Poleni yao. Sasa vile mambo imekuja ikachipuliwa polepole, ndio tumeona ukweli.
Hiyo ni msamaha.
Nimeongea
Guy,
Hiyo ni
Lakini hata Lady J
hebu ulimcharaza, ulinicharaza mimi Chicha.
apology. Hiyo ni apology.
Nilicharaza Lady Jacqueline yao.
Alicharaza kucharaza.
lakini hata Chicha, unaona huyu Lady J pia ameniuza.
Na ananicharaza kwa maneno ya shule na saa hizo
Unaona hata huyu Lady J ameniuza. Lady J umeniuza, we
Wewe Lady Jacqueline,
Ah, hapo ni wewe ulijiseti Don,
lazima tuongee.
Don Gray, imagine
Umeniuza.
investigate.
sijakuuza. Ni venye tu you did not
Ah, ah, Magda,
Wewe hukufanya research.
know how things were going.
Unaendaje kuwa lawyer na hujafanya research?
Kujua ukweli wa mambo.
Magda sikia, Magda sikia, unajua pia Lady Jacqueline angeniambia because tumetengeneza hii story almost the whole week.
Na
Angeniambia Don, hii story iko hivi, anipe tu nini kidogo. Hii story ni ukweli. Angekuwa ananichezea. Sasa mimi naingia na kichwa na ubongo na kila kitu.
Wacha nikwambie, Lady Jacqueline hakukuwa nakuchezea.
Hey, hey, hey.
Wacha hata nikwambie, wacha tu nimdefend kidogo because sisi hatukukuwa ati ni mchezo.
Yeah.
Ni venye wewe kama ulikuwa ukuje kotini, wewe ndio ulikuwa unaona ni mchezo because wewe ulikuwa unataka tu kukuwa lawyer.
Yeah.
Akakupea chance ya kukuwa lawyer, ungefanya research yako.
Yeah.
Ukipewa kesi unafanya research, unakuja kotini una shine kama lawyer. Unaona? Mi hata sikukuwa, mi tangu niambie Lady Jacqueline hiyo kitu, sikuwahi hataenda kuchunguza kitu. Unaona?
Hakuchunguza. Mi nilikuwa nafanya tu kazi kwa sababu nilishapewa kazi.
Eh, yeye ndo amefanya uchunguzi. Mimi kukuja ni ile yani, mi venye nilimuexplainia hiyo story, hivyo ndo nimestick na story yangu hadi wa leo, na hivyo ndo imekuwa for real.
Yeah. Yeah.
Mi nilikuwa naona hapa kuko na ukora.
And I hope Magda, I hope you guys are proud. I did the job mlinipatia.
Na as far as I'm concerned, I'm so happy because yani kuna kaukweli, yani nimeona huu exploitation tu iko hapo.
Nimefanya vizuri nikamaliza.
Hiyo ndo mi nilikuwa naona, na hiyo ndio sasa nataka ku call out
Yeah. You guys were
na kuambia Magda, mtu wa kwanza alikuja hapa ni Mam Gladys, akaniambia Chicha, hii naona kikakuramba.
hiyo tu exploitation.
Unajua kwa mara mingi unajipata on the wrong side.
Ma'am Gladys is very right, very wise.
Aliniambia Chicha, chunga sana. Na ameniprove wrong.
So ulikuwa una defend huyo Nyar Awendo?
Right. Yawa.
Nilipata nikiwa nacharazwa, natusiwa na shangaa, gai.
Unajua
Huyu Chicha ako wrong, lakini kitamramba. Nilijua tu kitakuramba.
Magda, do you know,
Mimi nauliza, si mnaweza hata mimi niongee?
Magda, do you know we were even planning something? Me, the reason why sasa I was like supporting Lady. Do you know the reason I was supporting Lady J in this? We even had a discussion of like tukishamaliza hii koti, we had like 1 2 3 kama tumepata everything iko tu poa. Tulikuwa tuna plan another show. Tulikuwa tuna plan another show. Somewhere mimi ni ujinga zangu nilikuwa nimezama tu, tunawacha unaongea, utaongea tu hata the whole life tafadhali Mafla. Yeah? So that's why nilikuwa nimezama kwa hii story na nguo yangu kama sijajua. Unaona, because Lady Jacqueline, we even planned for another show altogether apart from this one.
Yani, what do you mean another show? Unajua, that's what I like. Hapo ndo I think kuna disconnect kati yako na Lady Jacqueline because you keep saying ati mlikuwa mnapanga another show.
Yeah, yeah. I think that's what I'm coming to realize now.
Imagine, aelewi Don shogani tena, hebu sema.
Yeah.
Don't kitakuramba.
Like I'm saying, the reason why nilijua this thing is not that serious ni kwa sababu we plan other shows and I was making this one knowingly.
What do you mean ulijua? Like ulijua this shit was not like Everything you're saying inakaa ni kama you still don't believe it is serious.
Okay.
I believe now. I believe now, Magda.
Don, Don, now go watch my video yenye nimepost even kabla niende live, about 1 hour before I went live.
I now believe. I've seen it. Nimeona tayari.
What is happening is I did not give you the details of this case.
Nimeona tayari.
That is the fact. Kwa sababu mimi sikuwa najua how you are connected na
Yeah, na ndio maana nimesema uliniuza. Ndio maana nimesema uliniuza.
Mimi I never talk like that. I normally keep my cards close to my chest.
Hey, sasa mimi ona venye umeniweka nikakuwa.
Kwa sababu nilikuwa nataka ni succeed. Sasa singekuambia.
Yeah, obviously unajua juu pia yeye ati alikuwa anajua everything that kenye ina happen.
Oh, sasa lazima
Ni mimi sasa na wenye tulimwambia tulikuwa tuna speculate, unaona? Yeye as prosecutor hangeenda tu ambiane na speculation yetu, hiyo ni ku spread rumors, unaona? So yeye angekwambia tu yani kuna hii kesi, kuna vitu yani like unajua whatever alikwambia, I don't know. But at the end of the day, as it went, sisi wote tulikuwa tunaanza kufind out information that hatukukuwa tuna anticipate, ndio tunaweka everything together.
Oh, watu wanasema ati Don pia alikuwa hapa ananitusi kwa chicha guy.
Sasa mimi nimekutusi kwa chicha gani na nimepanda kama uko hapa juu.
Ndio hao wanasema hapo kwa comment section.
Nimepanda kama uko hapa juu. Ama juu ya jamii.
I know. Comment section wanga wako nini zao.
Nimepanda hapa kama already you are up.
Nimeona Nyarawendo kwa comment section. Nyarawendo, hii mboka imeisha, tafuta mboka ingine my sister. Hii mboka imeisha. Shosho anapata pesa yake yote. Thank you for bringing her on TikTok. Yes, ako na nyota. Na hiyo nyota yeye ndiye amefanyia kazi akaipata. Tafuta mboka ingine sis. Hii nyota imeisha. Hii mboka ya Shosh imeisha kabisa. Unaweza kula maybe another 2 3 days and then that's it.
Done and dusted.
Thank you.
Aya, mnaweza kubali hata mimi niko na swali. Sasa niongee.
Okay, ongea Mafla.
Mimi nauliza tu watu wenye wako hapa, ukitaka kustaki Lady J unampeleka wapi? Juu yeye ndio court na yeye ndio judiciary. Ndio niendelee.
Naona ni kama unaweza Mafla, ngoja. Juzi nimekuona unalia kwa live ingine kwamba niko na pesa yako. Mafla, mimi niko na pesa yako wapi? Mafla we ng'io koda. Abo go, abo rodhie korotin. Abo ka wili no. Abo riwo gi korot. Mafla. We ng'io koda omera. Mafla anyisi awuoni. Aya, utanikoma wewe.
Hapana, I need justice guys.
No justice with me oh.
We need justice.
The only justice is tukutane kwa Mafla uko
Na mimi nataka kustaki Lady J na sijui nitamstaki wapi, sijui mimi nitamstaki wapi.
Warome pap. Wewe na, mimi na wewe tukutane tu kwa nini? Ule kule kwa kiwanja. Sasa mundu kwa mundu. Sawa. Thank you.
Mpigane mangumi.
Ah.
Ah, Mafla.
Ati analia mpaka machozi natoka ya kwamba yeye alikuwa nini lawyer huko kwangu na hakulipwa.
Ulilipa wengine.
Na imagine haikufanyika. Na mimi
Apelekwe kotini, apelekwe kotini wapi nani Mafla?
Sasa wacha nikuambie, ile siku Cindy akienda kotini alilipwa, na kwa Janeko alilipwa, akina Don alilipwa, mimi sikupata yangu, na mimi nilikuwa
Uongo, uongo. Nani aliwalipa Mafla? Sidi wanga nampatia pesa
Uende
lawyer wa
tu hivyo.
hukulipwa.
Sonkei, mimi
Sidi ako na nyota ya kupewa 2K, 3K. Kwani hata wewe tafuta tu hiyo nyota Mafla. Mimi silipangi watu.
nilikuwa lawyer wa Sonkei, si mungenidropia hata ka hand hat hiyo, lakini hiyo si poa kusema tu kweli na
La. Kuja kesho nitakudropia mahandat. Sawa?
sawa. Hiyo kesi guys, hiyo kesi imeisha, kuna mali inaenda. Kesho naenda kuchukua handout huko.
Kuja ukule money gun. Nitakupatia money gun kesho.
Hiyo kesi imeisha.
Sawa. Mpaka analia tena na machozi. Nashangaa gai Mafla.
Shida ni Mafro utapandishwa.
Nitampandisha.
Nitapandishwa. Guys, hiyo kesi hakuna mali imeisha, nime withdraw hiyo kesi. Kesho nitapandisha nipate hata kamani ganuku hiyo kesi ishe. Lakini mkiniona nikipanda live, kuweni kama chicha guys, msiniwachange bure. Mimi ile kitu yenye napata nashukuru tu. Msiniachange bure jamani. Sonkei ya kulipa.
Mtu anasema rudisha lori pia wewe. Lori anarudisha wapi? Guys, chill out.
Mafla, kwani wewe pia ni shosho?
Nimemwona Dana, Dana rafiki yangu, I see you my love. I see you.
Guys, watu mko hapa, hakuna mtu ako na coin surely. Ya, kwani hao watu wa US wametushikilia aje? We?
Hata Manigan. Guys, lazima niende Kitui.
Guys, tap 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 tap. Guys, wenye wananionea wivu, niko na wadosi, niko na watu wakubwa kubwa wa TikTok. Sasa hawa ndio watu wakubwa wa TikTok wenye wanasema drop Mafla. Kama nyota yako haijafika ya kukaa na watu wakubwa kubwa, usini blame. Usini blame tafadhali. Ati drop Mafla, drop Mafla. Wewe unaweza kaa na wale na kina Bobby. Unaweza kaa hata na kina Beautiful, hata kina Magda unaweza kaa nayo kwa nini? Kwa guest moja. Hiyo ni nyota yangu. Tafadhali. Tap tap guys, mtu ako na ka gift arushe. Tashukuru.
Lakini Mafla, wacha I'm sorry, wacha nikuambie kitu. Time yenye ulikuwa unapata hii nyota, ulikuja kwa platform yangu nikakwambia Mafla, kuna kanyota kina kulocate, inakulocate Mafla. Tumia hii nyota vizuri. We ulienda ukachafua nyota, unalia kwa live yako, unajifanya victim, ukaribu hiyo nyota. Mafla, wewe ungeenda mbali, lakini ni venye tu sijui kama una self belief. Ulikuja kwangu, si nilikuongelesha, unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah. Ah, wewe ukaenda machozi othwinyo moriregi morirang'owa gi pi wang' Golau ng'e wewe umeharibu nyota wewe, lakini hakuna problem, maybe itakulocate tena.
Guys, mimi naomba Lady Jacqueline mnielewe tu. Akili yangu saa zingine haifanyi vizuri. Ina depend na venye kichwa ya mtu. Guys, mimi naomba tu hata mimi nyota inilocate.
Naona lishakulocate.
Hata kama niliharibu tafadhali. Ni nyinyi ndio bado mnaweza kunisimamisha.
Haya, tutakusimamisha.
Jamani.
Kuja koti kesho.
Ni nyinyi tu bado ndio bado mnaweza kuninyonyesha.
Sawa.
Unajua mimi sasa nikiwa hapa kwenyu sasa nyinyi ndio mnaweza faa unishike mkono.
Sawa.
Wah, Mafla. Lakini Mafla is a nice person. Lady Jacqueline Mafla. Yule sometimes akiamua tena kukukaranga, anaweza kukukaranga mbaya.
Ndio sababu juzi alikuwa analia mpaka watu wanadhani guy niko na deni ya Mafla for real. Guy. Anyway, guys, Chicha, thank you for hosting me. I really do appreciate it. Magda Harris, thank you
Thank you.
for giving me a job.
So guys,
I did a job and I did it well. I hope so. I'll update MC Chris pia. Nashukuru sana. Thank you guys so much. Wacheni
karibu karibu
Thank you, Lady Jacqueline. You did good. And don't give up on this case, eh?
Thank you, Baby J. Thank you so much. Yes, Shosha Komboka. Mboka lazima apige.
Please.
Thank you so much, Baby J.
All right.
Don Gray, tutaongea huko nyuma ya tent, please. Sawa. Asante sana. Thank you.
karibu. Guys wenye mko hapa, hebu nipigie account ya Bobby.
Thank you, Chicha, for giving.
Follow hii account iko kwa big screen.
Oh, yeah, sure.
Follow hii account.
Tafadhali nifuate na mimi nianze mboka. Nisianze kuibia mashoshi.
Follow this account yenye kwa big screen. Sijui nipe ni pick random number yenye imekufollow hapo nipeane unga.
Oh, that would be great.
Nita pick number, nitafunga macho yote ya mtu amekufollow mmoja hivi nimbaie unga. Haya, nafunga macho kama na pick.
Yeah. Nisianze mboka na mashoshi by the way. Thank you guys for following me. Hata nifike 10K. Nimeshinda hapa ndani miaka mingi hata mjai nifikisha 10K. I'm always here gifting you guys. For real.
Magda, guys, hebu tumfollow, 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 tumfollow
Peter, thank you so much also for the platform. Acha mi pia nitafute mboka. Mimi sisi hatuna nyota ya gifts huku.
kidogo kidogo kidogo. Watu tumebakisha watu 30 haraka haraka nipeane unga. Watatu wa mfollow afike 10K. Afike 10K tumebakisha 20, tumebakisha 19. 19 ama 29, 29. Mfollow hii account kwa big screen. Mwenye atapatika ni yeye, mwenye utakosa kesho pia ni siku. Watu 29.
Na mimi nimemfollow na niko hapa juu already. Sasa utanisukisha uweke mtu.
Senge
Nimeuliza tu. Nimeuliza tu, nimemfollow na niko hapa juu. Sasa utanisukisha uweke mtu mwenye ako chini jamaa.
wamesema ni watu Watu wanasema eti wewe uko sawa. Guys, watu tumebakisha watu wangapi?
Ati niko sawa. Guys,
Watu 18. 18 haraka haraka. Tuko 977 guys.
thank you. Thank you kwa kunifollow guys. Hata mimi naona mumenifollow. Thank you. God bless wenye
Na waombea unga na mtaki kufuata masharti. Watu 14 ama tumebakisha wangapi? Watu 13.
mafla omba omba.
Omba, omba.
Ni kweli kweli.
Niangalie tumebakisha wangapi? Tumebakisha watu saba. Ai, follow haraka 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 haraka. Life is beautiful. Thank you. You welcome my brother. Watu saba. Amefika 10K. Bado watu saba. Watu saba. Wafollow hii account iko kwa big screen. Tumebakisha ngapi? Wawili. Follow tumefika. Aya, nataka kupick tu mtu yoyote. Nafunga macho nipike mtu mmoja mwenye amemfollow. Aje nifunge macho, aje nifunge. Nimefunga kabisa. Nimeclick na pick tu mtu mmoja yoyote tu. Aya, huyu ndio bahati imeangukia kuja hapa. Hauko? Mwenye nimetumia invite. Tena waje ni scroll mwenye naangukia. Wale wenye nimefollow ni vile wa aya, ngoja kidogo. Mafla,
Yes.
Mafla, uko na miaka ngapi?
Yes.
Uko na miaka ngapi?
40, 46.
Guys, tuangalie namba 46 hapo kwa ni nani? 46 kwa wenye wamefollow. Wamefollow Bob J. Namba 46 ni nani? Comment section tuambie 46 ni nani?
I like that criteria. Oh my God.
Bas, infinite. Una click tu hapo kwa hiyo 360 unaona namba 46 ni nani? Muangalie muone kama nimedanganya. Haya, infinite hayuko.
Yeah.
Haya, Magda, how old are you? Magda, Magda unanisikia? Magda,
Magda ako job labda. So uchukue 40, 45 ama 40, chukua 45 ama 47.
by the acha niulize swali lingine. Comment section, unga inakwanga pesa ngapi? Unga, bei ya unga. Comment section. Bei ya unga ni pesa ngapi? Msidanganye. Which one? Which is which sasa? Ni 200, ni 230. Unajua watu hapa wanasema na namba zao. I mean nimeuliza unga inakwanga pesa ngapi? Most hapo cent ni 150. 150, 150, 150, 150. 150, 150, 150. Tuko na namba 150 hapa kweli? Hebu niangalie 150. Ah,
Hakuna, inafikanga 100. Inakukanga 100.
haya.
Hakuna 150.
Haya, unga. Haya. Unga nusu ya ngano ni how much? Unga nusu ya ngano. Unga nusu ya ngano ni ngapi?
70. 70.
Most cent naangalia tu hapo. Unga nusu ya ngano, nitaona tu na most cent. 70. 70 most cent. 70. Haya, namba 70 waje nimleta 1 2 nitafute namba 70. Ako wapi?
Guys, hata mimi naomba mnifollow guys. Mnifollow nitashukuru. Ukinifollow na kufollow back.
Hebu naona kama ataingia. Shida na wa invite na mpande.
Thank you. Thank you kwa kunifollow. Thank you. Ukinifollow nikishuka hapa naenda kukufollow back.
Kila mtu mwenye amenifollow.
PCP na muinvite hapandi. Nimechoka, acha nipandishe namba 1.
Na hii unga si mnipatie tu, na mimi niko hapa na nimefollow Bobby J saa hii. Hata mimi si nimemfollow saa hii na niko hapa juu. Kwa nini unatafuta watu juu, watu chini na mimi niko hapa juu? Yao.
Nimepea namba 1 kumfollow juu nimetafuta hao watu wote.
Ha?
Mafro enda kupea kitu kingine.
Mimi
Si unajua wewe ni mtu wangu.
nipandishe. Thank you, thank you. Hey, si unajua vile najua kutetea. Wenye walikuwa nasema sukisa mafla, sukisa mafla. Hey, amujui niko kwetu. Uko selfish mafla.
Karibu.
Yes, Chicha, mambo.
Nimeona, nimesoma.
Hi
Mambo?
Mbona mafla kila siku?
Bobby.
I'm good.
Poa sana.
Uko na unga? Unataka unga?
Sina unga ati. Eh.
Unga unanuanga pesa ngapi? Ukinidanganya na kushukisha.
Ah, siwezi kudanganya. Ya mimi ya soko 160 sahi.
Nipea namba.
0702 11 85 95.
Na sukuma unanuanga ya ngapi?
Eh, na watu wengi maybe ya 40 ama kienyeji ndio mimi huchukua sana ya 50 ama 60.
Haya. Mary.
Guys, thank you kwa kunifollow.
Eh, maybe. Thank you Chicha, thank you Bobby. Be blessed.
Haya.
Mafla unaomba hadi kushinda wewe kiwete. Eh, oh. Guys, tap tap the screen.
Umeingia, asanti. Nishukishe Chicha, asanti imeingia.
Karibu. Haya. Haya.
Chicha, thank you so much. You are one of the great.
You
I like the way you conduct your business. Mafla, nimekujua leo, thank you so much. Niliwasikiza tu sana, nyinyi ni watu wazuri.
Thank you.
Mkiwa na kajambo mniite, mimi nitakuja. Chicha, utatafuta siku tupeane watu unga hapa. Nimeona the formula that you use, I just like it. Haina ukora.
Ya kuna weekend, hii weekend tutafutana.
Thank you. Thank you Bobby.
No problem, Mafla.
Bobby, naomba unifollow back. Mlafla, Mafla nitumie sakabu kunifanyia zao.
I did. I did. But then nimekufollow.
Naomba unifollow. Be blessed, be blessed bro.
Yeah. Thank you, be blessed back. Chicha, utafute siku ukuje kuniambia tukuje hapa ndani tukae tu vizuri, tukuwe na kikao, tupatie watu unga pole pole na criteria mzuri kama hiyo yako, and then people will be happy. Sometimes you bless and you get blessed back, you know?
Yeah.
Amen.
Haya, sawa. Guys, see you. Thank you so much for your time.
So thank you so much.
Mwenye hakupata mtapata masaa ingine. Simshinde poa, anawapenda sana, tuzidi kuombeana, sio?